Na leo tutaenda kuzungumza moja kati ya vitu muhimu sana when it comes to price action. Viko vitu vingi sana lakini I'm trying to give you vitu ambavyo vitaweza kuwasababisha muweze kuthink in a very logical way. I know there is a lot of methodologies. I know a lot of people have different approaches when it comes to financial markets, lakini what I'm trying to give here ni kuonyesha kwamba how to make logical decisions based on price action. Kwa sababu everything that we are doing, everything that we are dealing when it comes to forex market, we are dealing with bears and bulls, not support, not resistance, not levels, not whatever names ambazo we are putting into the market, okay? Not about them, not order blocks, not breakers, and every stuff that we have learned about forex. Even just the way about people use to simplify the actions of bulls and bears. Like there is no support in the market, there is no resistance in the market. The market is just moving very randomly in a move, haina direction, is not uptrend, is not downtrend. They're just bulls and bears who are participating in the market. Some are buying, some are selling. So kila mtu anayefanya maamuzi sokoni anakuwa na sababu zake, sawa. That's why forex market is very hard for people to succeed. It takes time, it takes experience, kwa sababu unahitaji uwe na footprints za kwako mwenyewe ambazo wewe umeziona this for this time ambayo nimekaa sokoni, this is what I see, this is what favors me, this is what I will wait. If I see this, I will trade like this. Okay, so no matter umejifunza kitu gani, lakini you have to develop your own footprints. Wewe kitu gani ukikiona sokoni umekifanyia mazoezi kwa muda mrefu, na kitu ambacho umekiona ukikiona sokoni kinakufavor na kinakupa pesa. That's how you become successful in trading. That's why unaona those people making a lot of money, you see them maybe on Instagram. Sometimes wanaweza kawa wana huyu jamaa mimi hajanizidi kutrade huyu jamaa, mbona entry zake mbaya hivi? You see, it's not about that. It's about what is your footprints and learn the methodologies, different methodologies. For example, mimi ni mtu ambaye nimesoma methodologies nyingi sana because I love reading. Nimesoma, nimesikiza video nyingi sana. Na kuna linki moja ilikuwa na course kama 110 hivi, umeona, sijui course za Fibonacci, course za yani, so I have a lot of things ambazo I've been learning ever since I started forex, lakini kuna vitu ambavyo mimi ndo ninavyovitrade hivyo tu hivyo, nikiviona na vitrade, either vinipe loss ama vinipe wins, lakini those are the things that I'm looking at. I'm not looking to be perfect in the market, lakini I'm trying at least to have more than 50% win rate. Na kwa forex ukiwa na kuanzia 30% win rate kwa risk reward ya 4 ratio 1, wewe you are profitable trader. Well, sometimes people ask themselves like, why are we not succeeding in forex market? Of course, this topic, I will introduce this topic next time. I will talk about it. Lakini forex is more of math kuliko vile ujue, you can't lie when it comes to numbers, yeah? Usipozingatia riski, usipofanya calculations before you make any decisions, this market is gonna fuck you up. Usipokuwa na kitu kinaitwa acceptance, sababu sometimes you are going to be wrong. The same method, that's why nakwambia there is no support, there is no resistance, there is nothing in the market more than either bulls or bears who wants to make decisions sokoni. So the place where you call it resistance every single day, kuna siku itakupa loss, doesn't mean you're wrong, okay? That means kwamba the market is random. We have to accept that fact kwamba it's chaotic, okay? Kuna kitabu kimoja kinaitwa ngoja nikinanilie hapa ili niwe very direct. Kitabu kinaitwa kitabu hichi kinaitwa Kila siku naambia watu wasome wasome, ila chukuliaga poa sana. Kuna hichi kitabu kinaitwa Trading Chaos. Hichi kitabu ameandika Bill Williams. Tena hichi kitabu kipo kwa wale ambao wanapitia page yangu ya Bookish Avenue, kipo pale. Hichi kitabu kinaitwa Trading Chaos, ameandika Applying Expert Techniques to Maximize Your Profit, ameandika Bill Williams. Afu chini ameandika a marketplace book. Na kweli this book is a real marketplace book because Bill Williams talks a lot about what is happening into the market, the reality of the market. Kwenye hichi kitabu huwezi kukuta sehemu amekwambia resistance, huwezi kukuta sehemu amekwambia support, huwezi kukuta sehemu amekwambia eti hapa una buy, ikifika hapa una buy, ikifika hapa una sell. No, the guy talks about what is really happening in the market, and hichi kitabu kimenisaidia sana when it comes to understanding the price. Sasa ukiunderstand hii ndo unaleta sasa zile logic kwa methodology unaotumia, perfect match. Na kitabu chake kingine hichi kilikuwa edition ya kwanza, lakini pia make ana academy yake. Bill Williams is one of the best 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 all time traders. Ana academy yake inaitwa Wheeler Trading Academy. Wakatoa edition mpya inaitwa The New Trading Dimension, akasema how to profit from chaos. Kwa mwanzoni ametoa Trading Chaos, afu ya pili kitabu chake kingine kinaitwa How to Profit from Chaos. Manake cha kwanza amekuelezea kwamba how chaotic the market is, how randomness the market is. Then kitabu chake cha pili ameelezea how you can take advantage of the chaos and how you can make your money from that chaos. These two books, very underrated books, lakini ni vitabu ambavyo they changed my trading life very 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 much. Vimebadilisha namna ambavyo naangalia soko, na I'll show you today, I'll show you namna ambavyo you can think logically, you can think with points, yani you can think kuna namna fulani anyway, lakini you can learn this, how to do this. Mimi I learned, I was not like this from mwanzoni, lakini nilijifunza ku think in logic. As long as you understand those key points, you can use them sokoni. Let's move. So today I'm going to talk about nilisema liquidity area, lakini sasa I don't want to put it as liquidity area kwa sababu that's ambavyo most of people wamekariri. Sasa nataka niweke in a way kwamba ili niweze ku include vitu vyote, kwa sababu talking about liquidity area, people only talk about something like this liquidity area, talk about this liquidity area. And this is not the only thing that makes you ambacho kinaweza kufanya uweze kufanya maamuzi sokoni. Sawa. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakakusababisha wewe uweze kufanya maamuzi sokoni. Umeona? Haya. Sasa ukiachana na neno liquidity area, I want to put it neno ambalo liko more, lina nguvu zaidi ya liquidity area, au sio? So hilo neno tutaweka point of interest, point of interest, au sio? So the first question you have to ask yourself, what is point of interest? Maana ni sehemu ambayo there is interest. Kwa lugha nyingine ni sehemu ambayo we are likely to see bulls coming in, we are likely to see bears coming in, au sio? Ndio hiyo ni point of interest. Au ni sehemu ambayo tunaweza tukapata kipingamizi. For example, labda tulikuwa tuna buy, so kuna point ikifika we are likely kuweza kupata continuation ya bearish, lakini mpaka mazingira yaturuhusu hapa, sio? That is the point of interest. So nikisema point of interest ina include vitu vingi sana ambavyo tutaanza kuzungumza hapa na how you can try to see sasa namna logical, namna ambavyo you can define a point of interest ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi as the way you define it. Sasa nitaanza kutengeneza hoja. Hoja ya kwanza ni kwamba talking about point of interest, this is the general term, lakini most of us we know kama something called liquidity area. Sasa unaposema liquidity area, most of the people na vitu ambavyo watu wengi wanafahamu, sijawahi kuongea hichi anywhere, lakini most of the people wanachokifahamu ni kwamba price ikitengeneza low, high, low, Kwamba this is the liquidity area. Kwa akiona hichi kimetengeneza hivi katika daily, then this is daily liquidity area. Ndio hivyo. The people who are looking at the market katika namna hii wapo sahihi, lakini at the same time I came to realize kwamba wanaweza wasiwe pia sahihi katika namna moja ama nyingine. Kwa nini? Kwa sababu sio kila market ikikuletea bulls candle katika bearish nani kwamba hii ni liquidity area, kama lazima market ije hapa. That is the reason why a lot of people wanashangaa kwa nini market haijarudi katika certain area. Sawa, kwa nini market haijarudi katika eneo fulani, au sio? Kwa nini market haijarudi katika eneo fulani, sawa? And then imefanyaje? Imeondoka, sawa. Unaanza kujiuliza labda market itarudi sehemu fulani. Yani kwa hiyo unakuwa kama haufuati market inapokuambia, unakuwa unasema tu kwamba lazima irudi hapa, lazima irudi hapa, lazima irudi hapa. Kumbuka, the game of forex is the game of reaction. You're just reacting to what is happening with the market by keeping the logic of what bulls are doing and what bears are doing. Lakini moja kati ya kitu cha muhimu sana ambacho ukiwa unaingia sokoni cha kuzingatia kabla hata ya kuangalia liquidity, cha kwanza kikubwa lazima uzingatie something called trend. And naposema trend, I'm not talking about low, high, low. No, I'm talking about the general movement. Ukiwa unaangalia soko, sawa, utaona price ina move kuelekea chini na ina move kuelekea juu. So I'm talking about the whole movement, kwamba hii ni downtrend. I'm talking about this whole movement. This is uptrend. Sasa tuanze kutengeneza logic katika hizi trend movement. Hapa naomba unisikize kwa makini sana. Sawa. Naomba unisikize kwa makini mno. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya when it comes to time frame. Nakumbuka last video nilizungumza nikasema daily huyu ni kama midfield, au sio? Ana connect between lower time frame ambazo kwangu mimi nina stem kama 1 hour na 4 hour. Ana connect pia na higher time frame ambazo nasema ni weekly na monthly. Kwa sisi ambao tuna trade short term, kwa retail traders, monthly time frame is enough. Yani you can go beyond, lakini monthly time frame is enough to give you buyers and to give you trades and to make you money. You don't need more than monthly time frame to make money. So currently above daily, there is daily and above, and daily and below. Sasa anything that is happening from the daily and above, hii inaweza ikakupa direction of the market. Anything ambacho kina happen kuanzia kwenye daily time frame and above, hii inakupa direction ya daily, yani direction kubwa sana ya daily ya market inapoenda. Sawa. Kwa hiyo daily time frame kwangu mimi ni muhimu sana kwa sababu ndo time frame ambayo inaniambia mimi niko katika wakati gani. Je, nipo katika wakati ambao nipo nacheza katika lower time frame ama I'm dancing on the higher time frame. This is very very important to me when it comes to daily time frame. Why? Kwa sababu ukishajua daily time frame utakuwa unajua wewe trend ambayo unaipambania ni trend ya namna gani. Sawa. Okay. Sasa maelezo hayo ngoja niyapeleke ili sasa tuelewane zaidi. Price ikiwa ina move kuelekea katika certain direction, inatengeneza candles. Kumbuka structures zinakuja baadaye, lakini movement yote when it comes to candlestick anatomy we are defining one candle. Sawa. So kwenye candlestick anatomy tunasema hii candle ina opening price, let's say tuseme hii ni bearish candle, ina opening price, ina closing price, ina high of the candle, ina low of the candle. Hii candle hii, opening price, closing price, high of the candle, low of the candle. Let's say this is the bearish candle. This is what you need when it comes to the market. Na hii ndio itakao kupa wewe direction nzima. Kwa sababu gani? Anything that is happening in a lower time frame zipo hapa kwenye hii daily candle. Sisi tunaelewana? Kwa daily candle kwako ni muhimu sana, na you have to understand how to define daily time frame and above. Most of people who are fucked up in the market, ambao wanapata loss, wengi wanaanzia kudefine market kuanzia kwenye lower time frame. Mtu utakuta anaanzia time frame ya 1 hour, 4 hour and stuff. That being the case, huto kuja kufanikiwa. Why am I saying that? Kwa sababu Utakuwa na short term success, lakini hautakuwa na long term, kwa sababu utakuwa unashindwa sometimes, unafanya makosa na hujui kwa nini umekosea. Unajua, moja kati ya kitu kizuri sana kwenye trading ni pale ambapo utafanya makosa na utajua kabisa kwa nini haya makosa nimeyafanya, au sio? Kwa nini makosa nimeyafanya. Lower time frame mara nyingi ni time frame ambazo kwangu mimi ninavyoweza kuzidefine ni time frame ambazo tunaangalia utayari wa soko kuanza na movement yake pale ambapo utafika katika nini, katika level ya time frame kubwa. Lakini kwa lugha nyingine pia lower time frame level inatumika kama point ambazo price itaenda kugeuka kama deviation ambazo kwa lugha nyingine tunaweza kusema kama deviation ambapo either, for example, we have a certain level ambao we are expecting changes, price inaweza ikapita pale katika lower time frame kwa sababu maybe bulls are still participating katika hiyo soko. Let's say tulikuwa tuna buy, tunategemea certain level ambao point of interest ambao labda ni ya daily price. Katika lower time frame unaweza ukaona inaweza ikapitiliza katika hii point of interest, lakini when it comes to daily candle imefunga, price inafunga humu ndani. Lakini price ikishafika hapa, hii ni daily level, hatuwezi tukaanza kuparticipate katika hii market price ikifika right on the daily level. No, tutasubiri price iweze kuonyesha utayari katika lower time frame ili sisi tuweze kufanya kuparticipate katika hizi lower time frame. Ama kama we are expert enough, kama we are bold enough with the trend, I love using confirmed entry kwa sababu zinakuwa ni stress free, zinakupa pia risk nzuri. Lakini kama unaweza kuconnect sasa I mean, trends, kama unaweza kuconnect trends, unaweza ukajua kwamba kuna level fulani ambayo ni kubwa sana ipo huku chini haijafikiwa, na hii level, let's say kwa mfano kuna level huku ya weekly ambayo price haijaifika hii level, then price imefika kwenye hii level ya daily ikadeviate ikaenda kwenye level moja, labda inaweza kusema ya 1 hour au 4 hour somewhere huko. Unaweza kusema kama nitaweka hapa entry, lakini hii tunaita risky entry, umeona? Lakini lengo lako kubwa una target hii level ya weekly ambayo iko maana hapo unaweza kufanya integration between the downtrends and the uptrends, au kwa lugha nyingine unaweza ukafanya integration between the point of interest na za ambazo za kusaidia kwenye continuation na point of interest ambazo you are expecting market to reach that level, kwa sababu trust me, market haiwezi ika move bigger movement kama haijatoka katika level. That is one thing you have to understand. Any bigger movement originates from a certain level, either it's a monthly level, either it's a 3 month level, either it's a weekly, au either it's a daily. From there you will see market originate from a level. So kama market imefanya reversal na haijagusa level yoyote ile, sawa, then expect that market to continue na hiyo movement, sawa. Sasa tuje katika point yangu ya structure. Tumesema structure zinaanza kutengenezwa kwa kutumia candle. Kwa hiyo candle zinaanza kutengeneza, these are the candles. These are the candles. Sio? Hizi ndo candles ambazo tunasema these are the bearish candles, au sio? Then let's say this is the daily time. Sasa daily time frame ikiwa ina move hapa katika inatengeneza candle, hamna structure. So far katika lower time frame utaona movement kama hii, lakini what if candles zikiwa zina move hapa katika time frame kuanzia ya daily? What is your point of interest? What is your point of interest? Sasa price ikiwa ina move katika namna hii, kuna vitu viwili ambavyo inabidi tuzingatie. Cha kwanza is what I call defense line, lakini kwa lugha nyingine nyepesi you can call it pivot level. Pivot level ni nini? Unajua logic kubwa ambayo tunaichukua hapa, tunasema hivi, we don't know these people ambao wanaweka big cash, we don't know wapi wanafanya maamuzi. Yani for example tunasema banks and hedge funds au institutions that are making decisions, au sio? We don't know either kama they are using limit orders kwamba wanatusubiri somewhere else na hapo ndo wameweka their orders to be triggered ili iweze kwenda certain direction. We don't know. We don't know what time ambao price itakuwa triggered. We assume kwamba we have London session, we have New York session where we see those momentums na they want to participate when momentum is very high, au sio? Vitu kama hivyo. Lakini what we can know, we can know kwamba Siku hii price ilifika katika level fulani and this is the level we anticipated kwamba hapa kama kuna sellers then we will see reaction. Kwa hiyo huwezi kujua ni muda gani, lakini you can know which day. Yaani kwa lugha nyingine huwezi kujua kwamba reaction ya sellers imekuwa katika muda gani exactly ili uweze kufanya decision, lakini you can see the effect from the daily time frame. Ndio maana nasema maamuzi kama leo walikuwa wanapanga leo bana tutasell, huwezi kujua watasell katika muda gani maybe, lakini kama ni leo watasell. Kwa hiyo manake kutumia daily candle ina make more sense kuliko kutumia lower time frame.